Hii ni BMTV Tanzania na mimi ni Salum, na leo tupo kwenye exclusive nyingine tena. Tupo na shabiki wa Simba kindakindaki, Mrs Simba, jina lake maarufu Aggy Simba. Aggy, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Fresh, uko poa?
Poa kabisa.
Mambo anasemaje?
Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Hongera kwanza kwa ushindi mzito kwenye Wida.
Tunamshukuru Mungu kwa kweli tumeshinda na tumeshinda kwa kishindo.
Yeah. Kabla ya mechi siku ile Taifa tulikutana muda mchache kabla ya mechi tulizungumza kidogo na ulikuwa na uhakika kuwa mtashinda mchezo ule, lakini ulikuwa na uhakika mtashinda magoli mengi kama vile?
Ya, kama unakumbuka nilikwambia tutashinda kuanzia magoli mawili na kuendelea. Sikutaja exactly magoli mangapi kwa sababu nilikuwa na uhakika, kwa sababu tulikuwa tumejipanga. Ukiambiwa wao ni da, wao nilishakwambia wao ni vita. Ile ilikuwa vita. Kwa hiyo lazima tushinde iwe isiwe. Na kama ulivyoona timu yetu ilicheza vizuri na tulipambana sana. Ndani ya uwanja tumepambana, nje ya uwanja watu wamepambana. Kwa hiyo ndio maana umeona mpira umechezwa vile na timu yetu imefanya vizuri.
Kwenye mchezo wa siku ile mchezaji gani wewe alikukosha zaidi?
Kwa kweli mi timu nzima ya Simba kwenye mchezo ule pale ulicheza vizuri. Timu nzima, sina hata mchezaji ambaye unasema huyu ni zaidi ya mwingine. Ukimwangalia huyu kila mmoja kwa nafasi yake alicheza vizuri na aliperform vizuri. Kwa hiyo timu nzima walifanya vizuri na walifanya kazi kubwa sana.
Nimebahatika kuzungumza na Daudi Yanga, shabiki wa Yanga, amesema kuwa ushindi wenu mlioupata dhidi ya FC Platinum ni kwa njia mbili mmetumia, sio kwa mchezo wa uwanjani, bali ni kwa kupuliza na kwa pesa. Wewe unasemaje?
Sio kweli, kwa sababu kama unavyojua mpira unachezwa uwanjani na mpira ni dakika 90 na always mpira ni mchezo wa wazi. Mpira unaonekana uwanjani the way unavyochezwa. Kwa hiyo mpira ulikuwa unaonekana na umechezwa uwanjani na kama ulivyoona timu yetu ilivyokuwa imecheza vizuri. Kwa hiyo mimi ninachoamini kwamba sisi tumecheza mpira uwanjani. Sasa hayo mengine anayosema yeye anayajua yeye mwenyewe, lakini kwa upande wetu sisi tumecheza mpira na hicho ndo tunachokiangalia na timu yetu ilifanya vizuri.
Kubwa zaidi limeibuka jana usiku baada ya Simba kushinda kuingia katika hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini kocha Sven Vandenbroeck ameondoka. Unazungumziaje kwanza kuondoka kwa kocha? Na nyinyi ikiwa mashabiki mlikuwa mnashinikiza kipindi kile kocha achezeshe mastriker wawili aondoke aondoke aondoke, sasa ameondoka, mnasemaje?
Mi kwa upande wangu siwezi nikashangilia wala siwezi nikafurahia kocha kuondoka, japo ni jambo la kawaida, makocha huwa wanaondoka, makocha wanaacha kazi kwa wao wenyewe kuamua, makocha wanafukuzwa. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kwangu mimi, japo kwa ilivyotokea kwa kwetu sisi ilikuwa ghafla sana na ni kitu ambacho hatukutegemea, kwa sababu timu yetu imefika katika hatua nzuri na tumefikia hatua ambayo ni nzuri sana. Kwa hiyo sikuona kama ilikuwa na ulazima wa kocha kuondoka kwa hatua ile ambayo tulikuwa tumefikia. Kwa hiyo kwa upande wangu siwezi kufurahia, na kwa kweli ni kitu cha kushtukiza, lakini hatuna la kufanya zaidi ya kusema tunashukuru kwa kazi aliyokuwa ameifanya kwetu. Amefanya kazi kubwa, japo watu walikuwa wanamdharau, watu walikuwa wanamchukulia kawaida sana, watu waliongea maneno mengi sana, wanasimba wengi walitaka aondoke, lakini hakuweza kuondoka na aliweza kuvumilia mpaka akatuvusha katika hatua hii ambayo sasa hivi tuko katika hatua ya makundi. Kwa kweli kwa upande wangu mimi namshukuru kwa kazi yake kubwa aliyofanya, na kwangu mimi atabaki kuwa kocha bora kwa sababu amefanya kazi kubwa sana. Tumepata kombe la FA, tumepata kombe la ubingwa, tumechukua ngao ya jamii na mengine mengine. Kwa hiyo ni kocha ambaye kwangu atabaki kuwa kocha bora.
Lakini kuchezesha striker mmoja, wewe ulikuwa sio miongoni mwa shabiki ambao walikuwa wanampinga kocha Sven?
Hapana, kama umeona katika mitandao yangu ya kijamii nilikuwa nasema kwamba kocha aachwe afanye kazi yake. Unajua tatizo la Watanzania sisi, kila mtu ni kocha. Kila mtu anaujua mpira, kila mtu yeye uwanjani yeye ndo mwalimu, ndo kila kitu. Kila mtu anazungumza anachotaka. Hata katika mambo mengine ambayo pia unaweza mkamvunja mtu moyo kwa kazi yake anayofanya. Yule ni professional, ile ni kazi yake amesomea. Hata kama akiwa anatumia mfumo wa striker mmoja, ule ndo mfumo ambao ameutumia na wewe umetupa manufaa. Tumeona timu yetu imeingia katika hatua makundi. Kwa kweli Watanzania, kwa kweli kwa upande mwingine tunakosea sana. Watu wanapiga kelele, wanaongea, wanafanya nini? Kocha ndo yuko mazoezini na wachezaji, anakaa na wachezaji, anafanya nao mazoezi, anawajua wachezaji, na kwa mfumo wake yeye anaona huyu ndo anapaswa kuanza. Japo hata kama ana mapungufu yake mengine ambayo sisi wengine hatuyajui, lakini kwa upande wa uwanjani tunaona kazi inafanyika. Tulikuwa tunacheza mechi za kimataifa, tukienda huko nje tunapigwa magoli mengi, lakini kwa upande wake yeye tumecheza mechi mbili nje, moja tumeshinda, nyingine tumefungwa goli moja. Kwa hiyo ni kocha ambaye kwangu mimi atabaki kuwa kocha bora na ni kocha ambaye kweli Simba tulikuwa tunamuhitaji aweze kuendelea. Kwa upande wangu mimi nilikuwa natamani sana angeweza kuendelea kuwepo Simba.
Kocha Sven amechukua ngao ya hisani, ngao ya jamii, amechukua kombe la FA, amechukua ligi na kubwa zaidi amewaingiza Simba katika hatua ya makundi.
Ndio.
Kwako wewe kocha Sven, ulikutarajia ataendelea kubaki Simba kwa muda gani?
Mimi nilitamani tuendelee naye katika hatua ya makundi tuweze kuona kazi yake, kwa sababu nilikuwa kwa upande wangu mimi naona ni kocha ambaye angeweza kutufikisha mbali. Kwa hiyo nilitamani aendelee, lakini kwa sababu yeye mwenyewe kwa matakwa yake ametaka kuondoka, basi tunamshukuru kwa kazi aliyofanya. Kwa hiyo tunamtakia kila laheri. Natamani kocha atakayekuja sasa awe kocha bora, awe zaidi ya Sven, atupeleke tena katika hatua ambayo tulifikia mwaka juzi, twende robo finali, nusu finali mpaka finali, kwa sababu tunatamani sana timu yetu iweze kufika mbali. Kama ulivyoona leo makundi yashapangwa, tumepangiwa na timu ambazo ni timu kubwa. Of course Al Ahly tulishacheza nao msimu ule wa mwaka juzi, AS Vita tunawajua tulishacheza nao, El Merreikh tulicheza nao miaka huko nyuma. Kwa hiyo ni timu ambazo tunazifahamu, kwa hiyo tunajua kwamba tutapambana. Kikubwa ni kupambana hapa kwetu kwa Mkapa ili tuweze kushinda. Kwa hiyo mimi na imani kwamba viongozi wetu wataangalia kocha ambaye ni bora, watamleta sasa hivi, ambaye atakuja kusimama na atakuwa zaidi ya kocha Sven.
Kabla tujaingia kwenye hatua za makundi ambayo ilipangwa leo, Aggy, ni kocha gani ambaye wewe kwako unatarajia au unategemea anaweza akatua pale? Je, ni Patrick Aussems ambaye umezungumza mnatakiwa mfanye vizuri kama mlivyofanya msimu wa mwaka juzi, na msimu wa mwaka juzi Aussems ndio aliwafikisha katika hatua ya robo finali. Unatamani Aussems arudi tena Simba?
Hapana, mimi siwezi kusema kwamba natamani Aussems arudi, kwa sababu mimi sipokei CV za viongozi, za makocha au za walimu wanaotaka kuja kuifundisha Simba. Ila nitatamani viongozi wetu wawachukue viongozi ambao ni wamchukue kocha ambaye atakuwa kocha bora zaidi ya Sven, mwenye CV nzuri, ambaye anaweza akatuvusha hapa tulipo akatupeleka sehemu nyingine. Aussems alikuwa kocha mzuri kwa upande wake, alitufikisha hatua ya robo finali, lakini kikubwa tulikuwa tunapambana tukashinda mechi zetu nyumbani. Kama unavyofahamu tulikuwa tukienda nje tunapigwa goli 5, goli ngapi? Lakini tofauti na Sven. Sven anatumia mfumo wake ambao ni mfumo mgumu anaotumia, lakini tunapata ushindi au tunapata draw. Lakini kwa kocha Aussems tulikuwa tukienda nje tunafungwa magoli mengi. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona kwamba viongozi wetu watuchagulie safari hii kocha ambaye atakuwa bora zaidi ya Sven. Hapa alipotufikisha Sven na vile alivyokuwa, basi atakayekuja awe bora zaidi yake.
Kwa kauli hiyo Aggy, unamaanisha kuwa Aussems hutaki arudi tena Simba, si ndio?
Sijasema sitaki arudi. Kama wao wataona Aussems anafaa
Kwa sababu mlikuwa mnafungwa tano, unasema kipindi cha Aussems mlikuwa mnafungwa hamsa hamsa. Kwa hiyo hutaki tena zile hamsa zirudi, kwa hiyo Aussems asije.
Yes, hatutaki tufungwe. Tulikuwa tunafungwa magoli mengi sana nje.
Kwa hiyo na Aussems asije.
Mi kwa upande wangu mimi nimekwambia kwamba natamani kiongozi, natamani kocha ambaye atakayekuwa mzuri zaidi aje. Kama wenyewe wataona Aussems anafaa.
Zaidi ya Aussems.
Yeah, zaidi ya Aussems, zaidi ya Sven. Kwa sababu Sven pia ametufikisha sehemu nzuri. Tunaenda nje tunacheza, tunafungwa goli moja, tunashinda. Kwa hiyo natamani kocha ambaye atakuwa bora zaidi. Sitamani kuona kocha ambaye atakuja hapa tena ataturudisha kule nyuma ambako tumetoka. Kwa hiyo hicho ndo nachokitamani.
Kocha ambaye unamtamani wewe, unatamani yule wa atoke ndani ya Afrika au kule kule Ubelgiji kama tulivyozoea, kocha mzungu unamtamani wewe?
Yoyote atakayekuja ambaye atakuwa bora kwangu mimi atakuwa kocha wa Simba, kwa sababu mimi sipati nafasi ya kuchagua, lakini natamani sana kocha aje awe bora, awe mzungu awe Mwafrika, lakini awe kocha bora na mwenye viwango vizuri katika ligi, katika michezo hii mikubwa, awe na CV yake ambayo inaeleweka. Ndio kocha ambayo mimi nitamhitaji kuja Simba, awe mzungu au awe Mwafrika.
Aggy, tunaona masaa machache yaliyopita hatua ya makundi ya klabu bingwa na shirikisho yamepangwa. Simba Sports Club timu yako wamepangwa na Al Ahly, kuna AS Vita, Simba wenyewe pamoja na El Merreikh kutoka Sudani, Al Ahly kutoka Misri na AS Vita kutoka Kongo. Kwako wakati inapangwa ile draw ulikuwa kwenye hali gani?
Kwa kweli nilitamani tusiwapate Waarabu. Yaani hiyo ilikuwa tamaa yangu, tusikutane tena na Waarabu.
Kwa nini?
Waarabu tunajua timu za figisu figisu, lakini kwa sababu tushapangiwa na tayari tushakuwa nao, na tayari ule msimu wa mwaka juzi tulicheza na Waarabu na tukafanya vizuri. Kwa hiyo nina imani kwamba hata safari hii tutapambana na kufanya vizuri hata wakija Waarabu. Na tayari tumeshawapata, kuna Al Ahly, kuna El Merreikh. Kwa hiyo nina imani kwamba sisi tutapambana na tutapata ushindi. Kikubwa ni kuangalia mechi zetu za nyumbani tuweze kupata ushindi. Huko nje tukienda hata tukipuyanga, lakini ndani kwetu tukapata ushindi, na imani kwamba naiona tena Simba hatua ya robo finali, nusu finali mpaka finali.
Aggy, kipi kinachokupa nguvu ambacho unaonyesha mpaka na unapata nguvu na kusema kuwa mtatinga katika hatua ya robo finali kama msimu uliopita? Kipi kikubwa kinawapa nguvu?
Kwanza kama unachotakiwa kujua kwamba Simba ina kikosi kizuri ambacho kwanza kikosi kizuri ambacho kinajielewa nini Simba inataka saizi. Tumesajili wachezaji wenye viwango vya hali ya juu. Kama ulivyoona hata katika mechi hizi zilizopita za hatua hizi za awali, umeona kitu ambacho tumekifanya. Umeona the way tulivyokuwa tunacheza, the way timu inavyofight, tunatafuta nini. Kwa hiyo na imani kwamba kwa timu yetu tulionayo, kwa wachezaji bora tulionayo, tutafanya vizuri msimu huu wa klabu bingwa, tutafanya vizuri na tutafikia mbali, kwa sababu tayari tunajua tunataka nini, kwa sababu klabu yetu ina malengo. Na msimu huu tulikuwa tuna malengo ya kwamba klabu bingwa tuweze kufikia hatua ya nusu finali. Okay, hatua ya nusu finali mimi naongezea na finali kwa sababu bado tuna kikosi bora na tukimpata kocha bora ambaye atakuja kuendeleza pale ambako tumefikia, tutafika mbali sana.
Huoni kama Al Ahly na AS Vita ambao mlikuwa nao msimu uliopita tayari wanajua mbinu zenu zote katika uwanja wa nyumbani, huoni kama itakuwa ni ngumu sana msimu huu kufanya vizuri?
Mbinu haziwezi kufanana, mbinu haziwezi kufanana always.
Kwa mna mbinu mpya za msimu ule na msimu huu tofauti.
Mbinu haziwezi kufanana kwa sababu leo ukicheza na mtu kwa mbinu hii hapa, kesho huwezi ukacheza kwa mbinu ile ile kwa sababu tayari ashakuzoea. Kwa hiyo akija, sisi tunakuja kwa mbinu mpya na tumejipanga upya na tutafanya vitu ambavyo tutawashangaza watu wengi, na Simba safari hii itafika hatua kubwa sana, utakuja kuniambia.
Mbinu ambazo nyinyi Simba mmepanga kutumia ni zile za Plateau au za FC Platinum?
Hapana, kila timu inayokuja ina mbinu yake. Kwa sababu huwezi ukacheza na Plateau, yani the way unavyo approach wao ndio una approach Platinum. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tutakapocheza na Al Ahly ni tofauti na tulivyocheza na Platinum, pia itakuwa tofauti tukicheza na El Merreikh, itakuwa tofauti tutakapocheza na Al Ahly. Kwa hiyo kila timu inayokuja hapa kwa Mkapa, kila timu tunaiandalia mbinu yake.
Mbinu gani sasa za kiufundi au za uwanjani? Mbinu gani?
Mbinu za kiufundi za uchezaji, hata wewe unapokuwa na timu yako unapokutana, kwa mfano kama sisi tukicheza na Yanga, sio sawa tutakapocheza na Lipuli, sio sawa tutakapocheza na Majimaji. Kwa hiyo itakuwa ni tofauti. Kwa hiyo wale ni timu kubwa, kwa hiyo tunaenda kucheza na watu wakubwa wakubwa wenzetu, kwa hiyo tutajipanga kikubwa zaidi. Yeah.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba?
Mimi ninachowaambia mashabiki wa Simba kwanza, hata akija kocha mpya ambaye atakuja, tuwe wavumilivu. Yule ni mwalimu, ana CV zake na ile ni kazi yake na ndo kazi aliyoisomea. Kwa hiyo yeye anajua kile anachokifanya ni nini. Tumwache mtu afanye kazi yake, akiharibu tupige kelele hapa kaharibu, tumtimue aje mwingine. Lakini sio kwamba mtu anaendelea kwenye kazi na anafanya vizuri na tunaendelea kusogea bado tunapiga kelele, tunamvunja kwanza moyo. Kwa mfano hata upande wa Sven, mimi kwa wakati mwingine naweza kufikiria, naweza kusema hata kocha yule ni mvumilivu sana, kwa sababu amevumilia maneno mengi sana ya watu. Watu walikuwa wanazungumza vitu vingi, walikuwa wanamsema vibaya, maneno kibao, lakini okay, kocha hafai, haweki sijui mastreka wawili, sijui afanye kitu gani.
Kama vipi?
Kwa hiyo ile kitu inamuumiza.
Lakini nyinyi mashabiki mlikuwa mnasema hivyo, mashabiki tena wa Simba kabisa.
Yes, ndo hao hao mashabiki ambao mimi nawaambia kwamba wawe wavumilivu, wamvumilie kocha kwa sababu ile ni kazi yake na ndo kazi aliyoisomea. Pia nachotaka kusema kwa waandishi wa habari, tena waandishi wa habari wa mitandaoni, watulie, waache kabisa, yani waache kutuvuruga kwa sababu wanavuruga kocha kila siku, mastreka wawili kila siku, hajampanga Kagere.
Wanakusikia. Lakini si ndio nyinyi wenyewe ndio mnasema?
Hata waandishi wa habari pia wako no, sikiliza ni
Si ndio watu wanavyohoji, watu wanasema, mashabiki nyinyi ndio mnasema hivyo.
Sawa, mashabiki wanazungumza, lakini pia hivi vyombo vya habari, ushanielewa, vina influence kubwa sana. Yaani zina nguvu kubwa ya kushawishi watu, kwa sababu watu wanapokuwa wanasikiliza kila siku na zoezi na kliki katika akili zao, that's why na wao wanafanya vitu vile. Kwa hiyo mimi ninachotaka kuambia watu waache Simba, wasituvuruge, waiache Simba vile ambavyo sisi tunataka kocha wetu afanye kazi, afanye vile kazi sisi tulivyokuwa tumemwajiri na CV zake tumeziona. Kwa hiyo wasivuruge, si leo anamtaka hivi, leo hajampanga mchezaji huyu, leo hajafanya nini. Watulie, wamwache afanye kazi yake. Pale atakapovurunda ataondoka, atakuja mwingine, lakini tusimfrustrate kocha wakati anafanya kazi yake.
Kabla ya makundi kupangwa, Daudi Yanga nilizungumza naye akasema kuwa wao hasa yeye anatamani Simba ipangwe na timu ambazo zinavaa jezi za kijani kijani ili apate urahisi zaidi kushabikia, kwa sababu akiwa anavaa kijani ile timu pinzani kwenu wataona kama Yanga wanacheza. Wewe unamwambiaje?
AS Vita nafikiri wanavaa kijani. Kwa hiyo nafikiri atakuwa amepata timu ya kuishabikia. Ila nachotaka kumwambia Daudi Yanga asisahau kitu kimoja kwamba sisi tumeingia hatua ya makundi afu tumewabeba wao. Tumewabeba wao, mwakani zitaingia timu 4. Kwa hiyo hizo timu 4 zinapitia mgongo wa Simba. Kwa hiyo na yeye pia tutakuwa tumembeba. Kwa hiyo ashukuru Mungu. Kwanza nachotaka kumwambia I support tu Simba kwa sababu Simba tayari ashambeba yeye mara mbili. Mara kwanza akambeba akamvusha, lakini hakufika popote. Na sasa hivi tena tumemuingiza Kwa hiyo hataweza kufika popote, na mimi namwambia kwa sababu Simba always is the best. Na sisi
Yeye kasema msimu huu anajibeba mwenyewe kwa sababu ana uhakika wa kuchukua ligi na anaenda msimu ujao klabu bingwa, na klabu bingwa atafika hadi fainali na atachukua hilo kombe lenyewe.
kwenye ligi wanaongoza kwa viporo viwili, si tuna viporo viwili, wenyewe wanaongoza kwa sababu wana mechi mbili wametuzidi, ila si tukicheza zile mechi zetu tunalingana na Yanga. Tukilingana na Yanga si tuna magoli mengi, tunakaa pale juu. Yanga kashaanza kudrop. Yanga iliyocheza juzi Mapinduzi ndio hii Yanga tunayojua. Yanga bila Kaseke sasa hivi wafungi goli, wamefanya usajili lakini usajili hewa. Kwa hiyo mimi nachotaka kumwambia hivi, huu ubingwa wa msimu huu hewa hewa, kwa sababu mimi sijaona
Kwa hiyo hata Ntibanzokiza ni hewa. Kwa nini? Kacheza Ulaya.
kucheza Ulaya ndo nini? Umecheza Ulaya ndo kitu gani? Mbona yuko sasa hivi Bongo? Kama yeye ni mchezaji mzuri na anapaswa kucheza Ulaya, mbona yuko Bongo sasa hivi? Yeye ni wa kawaida ndo maana yuko Bongo anacheza na sisi.
Sikaja kucheza timu nzuri Yanga, au Yanga sio timu nzuri?
Yanga sio timu nzuri, Yanga sio timu nzuri ndo maana haijachukua ubingwa mara tatu mfululizo.
Lakini nao walichukuaga mara tatu mfululizo.
Ya kipindi hicho, kipindi kile cha walikuwa wanabebwa, kipindi cha Yanga walikuwa wanabebwa, kipindi cha Yanga walikuwa wanabebwa.
Wanabebwa nani?
Mimi sitaki kumteja nani aliokuwa anabeba, lakini nasema kipindi cha Yanga walivyokuwa wanabebwa ndo walikuwa wanapata walipata ubingwa mara tatu mfululizo. Lakini kwa Simba hii ya sasa hivi na the way tunavyocheza mpira, mpira unavyoonekana, ndio maana wanashindwa kufurukuta. Wamependa, wameenda, wameenda, wamepanda, sasa hivi wanaanza kudrop point. Tutakuja kuchukua ubingwa mara ya 4 mfululizo. Daudi Yanga namwambia tutachukua ubingwa mara ya 4 mfululizo, akiwa anaangalia hivi hivi kwa macho yake mawili.
Kwa hiyo mara ya nne mtachukua tena mara tano ya sita mpaka zile 10 zitimie kama alivyosema Haji Manara.
Mpaka 10 zitatimia, tunachukua ubingwa wa nchi sana, kwa sababu sisi ndo bora kuliko timu yoyote ile Afrika Mashariki na Kati,
Mnajiamini sana. Kipi kinakupa nguvu ya kusema nyinyi ni bora?
kwa sababu sisi tuna management nzuri, tuna wachezaji wazuri, benchi letu la ufundi linafanya kazi nzuri na tunajielewa nini tunafanya.
Lakini moja ya viongozi ambaye alitoka kwenu akasema kuwa viongozi wa Simba hawana uweledi. Ndio maana akaamua kuondoka.
Kiongozi gani?
Moja ya kigogo.
Kaka,
Usajili uliotikisa.
nikwambie tu kitu kimoja. Sawa? Simba itabaki kuwa Simba na Simba ni taasisi. Simba sio mtu. Simba ni taasisi. Kwa hiyo kama taasisi itabaki kusimama kuwa taasisi na itabaki kuwa pale. Na ndio maana sisi tunaonekana ni bora katika vitu vingi sana. Yanga wanajidai kujifurukusha kufanana na sisi, lakini hawawezi kulingana na Simba hata siku moja. Hata wafanye nini, wakubali tu kwamba sasa Simba ishapiga hatua 2 mbele, 3, 5 huko tumeshawapita Yanga. Wakubali kwamba sisi tuko juu zaidi yao. Kwa hiyo Simba is the best na tutachukua ubingwa huu mara 4 mfululizo, 5 na kuendelea. Yanga wataendelea kubaki hapo na wataendelea kubaki na maneno yao. Kwanza wewe niambie, Yanga wamefanya usajili wa mastrikers, wameenda kubeba watu huko airport na kuwaleta. Haya, niambie wamefanya nini?
Sule Meko Sarpong anatupia kila siku.
Kitu gani kimeonekana? Katupia ana goli ngapi?
Tibazoki za
Ana goli ngapi? Ana magoli mangapi kwenye ligi?
mengi.
Nani anaongoza? Nani anaongoza? Nani mfungaji bora anayeongoza sasa hivi kwenye ligi? Kwa hiyo ndo mimi ndo nakwambia hivi, wewe nenda kafuatilie uangalie nani anaongoza kwenye ligi.
Wewe unamuona nani anaongoza? Lakini Sarpong yupo na.
Ana magoli mangapi?
Yupo lakini.
Anafanya nini uwanjani? Babu, nakwambia hivi, Simba is the best na itabaki kuwa juu, na Simba ndo baba lao na ndo tunawabeba Yanga na tumewavusha. Mwakani timu 4 zinaingia.
Agi, hongereni kwanza kwa kuanza vizuri katika Kombe la Mapinduzi. Mnaitawiza. Mmeanza vizuri.
Yeah.
Ni salamu zipi?
Ni kwamba kama umeona kikosi cha leo kikucheza, tulikuwa na wachezaji wawili tunawajaribu. Wachezaji wawili, kuna Kelvin Moyo alikuwepo na mchezaji mwingine. Tulikuwa tunawajaribu Ian. Tulikuwa tuna Kelvin Moyo na Ian.
Kevin Ian. Yeah.
So tulikuwa tunawajaribu ya Ian Nyoni.
Ian Nyoni.
Kwa hiyo tulikuwa tunawajaribu wale wachezaji hapana, yule sio mdogo wake.
Hivi ni mdogo wake Erasto Nyoni yule? Ni kakake.
Ya, yule ametoka nchi nyingine na Nyoni ni Mtanzania.
Nchi gani?
Sifahamu nchi yake aliyotoka. Kwa hiyo angalia wachezaji waliotoka. Wale wachezaji waliokuwa wanakaa benchi ndio waliokuwa wanacheza. Kwa hiyo katika wachezaji waliokuwa wanacheza first 11 sana sana ni Kagere ndio waliokuwa wamecheza. Lakini wachezaji wengi walikuwa na wachezaji walioanzia benchi, wanaochezaga kuanzia benchi. Lakini angalia walichokifanya leo. Wamewaaminisha Watanzania kwamba Simba ni bora na ina kikosi kipana. Hata mchezaji akikaa benchi miaka, lakini akienda kucheza uwanjani anajua nini anatafuta na performance yake inakuwa iko bora.
Kiwango cha Kevin Moyo na Ian Nyoni umekionaje kwenye mechi hii ya kwanza?
Siwezi kutathmini kiwango chao kwa mechi moja. Kwa hiyo nachoweza kusema kwanza ni waone katika mechi zingine watafanya nini, kwa sababu bado ni wageni na hata wanavyocheza na wengine Kwanza wameanza mazoezi muda mfupi. Sidhani hata kama wamefanya mazoezi pamoja, wameanza tu kucheza. Kwa hiyo huwezi leo ukasema kwamba ni wachezaji wazuri au ni wachezaji wabaya. Kwa hiyo tuendelee kuwapa muda katika mechi zingine, tuendelee kuwaona, tutajua wanafanya nini.
Kwenye swala hilo la kuwajaribu wachezaji na kuwasajili, unawaambia nini viongozi wa Simba ili wasifanye makosa yaliyotokea kama kwa Lamine Moro?
Lamine Moro, kwa Lamine Moro, ya okay sawa, Lamine Moro alifanya majaribio lakini alishindwa. Kwa hiyo mimi nachotaka kuambia kwamba wanapokuwa wanafanya majaribio wachezaji waangalie kwamba wasije wakachagua tu mchezaji ili mradi mchezaji, mwisho wa siku akawa kama wale kina Sapong. Kwa hiyo mimi nachotaka kusema kwamba waangalie wachezaji ambao watakuwa na perform vizuri, atakuwa anacheza vizuri na kweli tunamhitaji, na tunamhitaji katika nafasi gani, na je waliokuwepo ndani hawawezi kukidhi yale mahitaji tunayoyataka sisi. Kwa hiyo waangalie, wasisajili tu kwa sababu tu wana nafasi ya kusajili, lakini waangalie kile ambacho kiko bora na nafasi ambazo zinapaya, basi kweli wazijazilize, na sio kwamba wanaangalia mchezaji ili mradi mchezaji.
Nafasi ya Simba kuchukua kombe la Mapinduzi ipoje? Kwa sababu Azam ndo anaongoza, amechukua mara 5, nyinyi mmechukua mara 3. Mara ya mwisho mmechukua 2018. Nafasi ya Simba msimu huu ipoje
Ya kama unavyojua kwamba kikosi kipo Zanzibar na kinapambana, na kama leo tumecheza tumepata ushindi, nafikiri na kesho tena tuna mechi nyingine ambayo tutachezwa na Mtibwa.
dhidi ya Mtibwa?
Kwa hiyo nafikiri tukicheza na wenyewe na Mtibwa kesho tukashinda, nafikiri sasa hapo ndo naweza kusema sasa nafasi yetu iko vipi, lakini kikubwa tumeenda kupambana tuweze kupata kombe la Mapinduzi.
Kwa hiyo msimu huu matumaini yenu, hamu yenu ni kuchukua makombe mangapi?
Yaani sisi hata kombe lolote alibaki, hadi kombe la kuku leo lilichezeshwa hapa, Simba akicheza hatuachi. Tutacheza, tunataka makombe yote, tutachukua makombe yote na Ya, tunataka.
Mapinduzi linarudi Msimbazi. Neno lako kwa mashabiki wa Simba.
Waendelee kusupport klabu yao, waipende klabu yao. Klabu ndo kubwa kuliko mtu yoyote yule, klabu ni bora kuliko mtu yoyote yule. Kwa hiyo tuendelee kuipenda klabu yetu na tuendelee kuisupport klabu yetu na tuendelee kuwasupport wachezaji wetu, tuwatie moyo. Simba always itabaki kuwa juu na Simba nguvu moja.
Naam, huyo ni dada Agi, Agnes Aggy Simba, na mimi ni Salum Korata. Endelea kufuatilia matangazo yetu kupitia hapa BMTV Tanzania, lakini ninakusihi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya BMTV Tanzania. Mpaka wakati mwingine, bye.